Na mtazamaji, na kwingineko, huku Rais William Samoei Ruto akitarajiwa kuwatangaza mawaziri wapya kukamilisha orodha ya mawaziri katika baraza lake jipya, wabunge wa chama cha Wiper wameahidi kamwe hawataunga mkono mazungumzo ambayo yalitangazwa na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga na Rais William Samoei Ruto. Wabunge hao aidha wakitumia muda huo kusema kuwa kama chama cha Wiper wao hawataunga mkono mazungumzo ambayo yalitangazwa na kinara wa Azimio na Rais William Ruto, na pia kusema kuwa hawahitaji kiti chochote cha uwaziri. Kwa mengi zaidi, wacha tupate taarifa hiyo.
Kama Wiper tunataka kuweka msimamo wetu wazi kwamba sisi tuko Azimio na Azimio iko unshakable, na kama kuna mtu anataka kwenda njia ingine aende peke yake, awache kudrag Azimio na awache kudrag majina za watu wa Azimio. Tunasema party leader wetu waheshimiwe kwa sababu he is a national leader, na vile vile tunapongeza msimamo wa Mheshimiwa Raila kwa kupindua msimamo wake kusema hataki kuungana na serikali ya Kenya Kwanza. Tunampongeza sana na tunapongeza ile statement imetolewa leo na ODM ya kwamba wale wanaotaka kwenda waende peke yao, na sisi tunawashinikiza wanaotaka kwenda waende kivyao kama individuals.
Yule anataka kwenda aende kimasomaso mchana peke yake, asituletee na asituongeze na asileke Bwana Raila Amolo Odinga ndani, asiweke Kalonzo ndani, asiweke DAP Kenya ndani. Yeye yule anataka kwenda akazimie, aende akazimie peke yake, kwa sababu sisi tunasimama na Wakenya, tunasimama na Gen Z na tutaendelea kusimama na kuuliza haki kwa Wakenya wote vile tulisimama na wao wakati wa kukataa finance bill. I will look forward and I want to ask the government of the day, please don't think that talking tough, don't think that Gen Zs will back down their intentions until justice and the demands which were given by Gen Zs are fully, fully fulfilled.
We also want to say that there are issues related to Gen Z. There are Kenyans who have suffered during the Maandamano time, the Azimio ones and the current Maandamano. People have died. Even some have not yet been buried. In Makueni, we have a total of 10 who have died in this Maandamano business. And we are saying there must be justice. Justice has to be served to these families. There's a young man of 12 years who died. The family needs to see justice. All police officers who killed people are known. The police officer who killed Rex is known. We need to see them prosecuted. And that will give justice to Kenyans, will show fairness. But the government has not even addressed that particular issue of those people who have died and whose people properties have been destroyed. So I want to see justice served to Kenyans who are injured, those who are in hospital. There is an act of parliament called Victims Compensation Act, which was brought to the House by Millie Odhiambo. It has a Victims Compensation Fund. These victims deserve to see justice. They deserve to be compensated. They deserve to be taken to hospital.
Hilo ndege ambayo inaenda kuanguka hatupandi na hatutaki na hatufikirii na hatuangalii. Kwa hivyo if you want to appoint Bwana Ruto, appoint your full cabinet tomorrow, but forget about us. We are not interested at all, at all.